Eti ambaye ni mambo tunahitaji kuishikilia sisi tukiwa wana Kenya. Mimi msimamo yangu naombea Raila kwa sababu hiyo kiti itaweka jina yetu juu sana kama wana Kenya. Na Raila ni mtu wa kujaribu mambo magumu, na mimi najua this time atafaulu, na hii jina itakuja hapa kukumbukwa kama wana Kenya. Tuliweza kupata mtu wa OAU ambaye ni chairman. Na unajua Raila sasa miaka yake ya kisiasa hapa amefanya siasa miaka mingi sana kutoka 63. Sasa kumwombea hiyo kiti amependa, tumuombee apate hiyo kiti. Na Wanakenya wote ningeomba tushikanie wote tukimwombea. Aliombewa jana, lakini pia kila mtu pahali yako tusupport Raila Odinga na tumuombee aweze kufaulu kwa hiyo kiti. Akifaulu tutashukuru sana. Ya pili, na mambo nyeti nataka kuongea. Naona watu wakizunguka zunguka kwa social media wapi nini nini, kisema sijui mimi nilikuwa mtu wa Gachagua, sijui sasa nimeruka nimeenda kwa Ruto. Let me tell you, mimi si mtoto, mimi na njia yangu ya msimamo wangu, na hakuna pahali mimi nimevuka ama nimeenda, lakini nimebadilisha siasa yangu, na nilisema December, January tubadilishe siasa, na wale wameokoka tufanye revival ya kuokoka mara ya pili. Na ya kwanza yangu assurance ile niliambia wananchi, ndio nasimama naye. Mambo ya matusi, I'm not there myself completely. Can I give the reason? Tulikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta akivai kiti kwa TNA mpaka tukakuja kwa Jubilee second term, akaambia sisi tutukane Raila kabisa, nikiguoya nikimuguruki muda hivi andu alika saidieni mimi nini hii mtu asinishinde mwenda simu nini, tukafanya hiyo, akapata kiti. Alipopata kiti, wale walifanya hiyo kazi walifaidika na nini? Ama waliheshimiana baada ya hiyo? Hakuna. Ndiposa unaona wakati alikuja akasema ati Ruto ni mwizi, Ruto ni nini, aliongea peke yake, hakukalisha sisi chini atuambie hii wizi ni aina gani. Tukaona kama ile propaganda alitudanganya ya Raila, tukapea Ruto. Ruto akakuja akatuambia tupige Uhuru kabisa, tukapiga Uhuru, hakuna mambo hatukumwambia. Baada ya hiyo kupiga Uhuru na kusema mambo yote ile tulisema, Ruto akachukua kiti. Sasa alipochukua kiti, mimi nataka kuuliza, baada ya hiyo faida yetu ni nini? Wale tulikuwa supporters, wale tulikuwa supporters, what did we gain on that? Nothing. Wale walikuwa wanatoa mpaka shati piga mimi risasi, lakini usiguze Ruto. Ni some of us, na sisi hakuna kitu tulifaidika mpaka leo. Kama Ruto akilaumiwa, mimi ndio nalaumiwa zaidi, kwa sababu ndio nilikuwa chief campaigner wake. Lakini sasa nataka kusema hivi, today tuna ujinga iko ya social media imeanza kuendelea, na nasema nikiwa pahali fulani kwa social media. Why? Kwa sababu mtindo moja iko, ukitukana Ruto kabisa, umtukane wewe ni wa Gachagua na wewe ni wa milima. Ukikosa kutukana Ruto, wewe ni wa Ruto. Those are nonsense. Mimi baba yangu na mama yangu they died. I don't have a mother, I don't have a father. So I don't want to do the mistake yoyote ile sikufunzwa na mama yangu. Nimetubu mwaka hii, siasa yangu ni ya heshima, ni ya kuunganisha wana Kenya, ni ya kufundisha Gen Z njia ya kukaa mzuri, ni ya kuweza kuzungumza siasa ya kuprotect wamama. You can imagine 2 months ama 3 months tumepoteza wamama zaidi ya 200. Those are the things we can discuss. They are more important kuliko kutukanana. Tuseme why wamama 200 wamekufa 3 months. Mambo ya muhimu ingine tuzungumuze ni kusema what happened up to now. Ati mwaka moja watu wanakufa 4,000 kwa accident. Those are the issues we should be discussing. Lakini sasa inakuwa ni matusi, tunatoka ile mambo ya kusaidia watu inatoka, tunaachwa na matusi.
Hakuna mtu atagawa matusi kwa mbinguni. Kwa hivyo naambia watu clearly, mimi si wa Ruto, mimi si wa Gachagua, mimi ni wa Mungu. When my parents went, I was left by God. Na Mungu amenikujia akaniambia, wewe Ngunjiri, sasa mambo ya matusi, kutusi huyu, kutusi huyu, hiyo watu wanakoni wewe na baadaye wanafanya mambo yao vile wanataka. I don't help people, especially in the Rift Valley. Mimi nilikuwa hapa 2007 wakati kulikuwa na clashes kubwa sana. I did not see anybody from Central alikuja kusaidia sisi kwa vita yetu. Walituincite kwa ujinga, tukapigana, tukauana. So now we want ourselves first in the Rift Valley. We protect ourselves on peace. Language mbaya. Na ninashukuru kwa sababu ya watu hapa. Watu wale wako hapa wachaguliwa, sijaona mtu atukana Ruto. Watu wale wako hapa saa hii wakali wako kama vile tuliwacha Ruto, tukaenda, tuliwacha Uhuru tukaenda kwa Gachagua. Wakalenjin wa hapa, they don't want fight. They want respect. Na wajajibiwa kuambiwa watu wa milima walipiga kura kwa Ruto. Hawajaambiwa sababu ya hii vita iko sasa, kama ni yao na Gachagua, ni yao na Gachagua. Lakini hawajui they voted innocently, wakaweka kura, na ile kura iliwekwa ndio ilifanya president. So nitakosoa watu wakifanya makosa, na moja ya kukosoa, Gachagua akifanya makosa nitamkosoa, Kalonzo akifanya makosa nitamkosoa, UG na wengine nitawakosoa, lakini si kuwatusi. Kutusi nimekataa, lakini kama ni kukosoa, kama sasa nitaweza kukosoa rais wetu, nimwambie hii watu wanaenda kufungulia Somali kuchukua vipande. It is wrong. It is wrong because hawa watu ungefuata historia kutoka 63 na tungependa ujue ile mambo inaendelea, hata vetting in many other areas watu wanalipa vipande 1000 na corruption imeingia, wengine wanalipa 5000 kupata ID. If you calculate properly, Your Excellency, ni kuona tunanyima Gen Zs nafasi ya demokrasi ya kupiga kura wapate vipande wote pahali iko. Sikatani na wewe kama ulisema wapewe vipande and no vetting. Even the Kenya mzima sema no vetting. Watu wapate haki yao. Watu wapate haki yao. Right now Busia lazima vetting. Area ya Kericho, area wapi lazima vetting. Area ya Turkana lazima vetting. So if you have your birth certificate ama chifu akuandikie barua pahali ulizaliwa, then you have right of the ID. Lakini sasa hii umejiweka mbele, unaonekana ukipita jangwani na shuka nyeupe, kila mtu anakuona. This is political. Na afadhali tusikuwe na shida, even we can lose seats, lakini tusiweke shida ya Kenya. This thing, hata wale wa Somali origin wanakataa, wanasema hiyo kitu si mzuri. Hii unadanganywa na Duale. Na Duale tunamjua ni mtu aina gani. Hata hivyo watoto wetu walikufa Nairobi, we know he was also involved on that. We know and we said it. So it's just lying you. Don't agree kuingizwa na hawa watu advisors. Nini shida mingi? Ni ya nini shida? Let's work properly. Ukishindwa ni sawa, ukishinda ni sawa. Lakini ukianza kuharibia hapa, itakuja 27 problem. 2032 itakuwa problem. Then we are creating problem for years and years coming. Na mimi sitaki namna hiyo. Na hiyo mambo ni watu wanasema nimeruka huko, nimeruka huko. Kwani Gachagua ni mwanamke tutaoana? Kwani Ruto ni mwanamke tutaoana? Ati huyu ni wa Gachagua, ati huyu sasa ni wa Ruto. Me am neutral. I'm a man. Na miaka yangu ile niko naye to talk the truth. Only. Siwezi kutukana Ruto. I can challenge him. Nitaweza kumkosoa. Nitaweza kosoa Gachagua. Nitaweza kosoa Kalonzo. And I'm telling you Kenyans, hii miaka 2 inabakia, si ni mbili? Mtaona hii shida iko hapa katikati. Nani akasema Raila Odinga watasalimiana na Ruto na akaiye serikali nyingine? Nani angesema hiyo? Nani angesema Uhuru Kenyatta watafanya handshake na Ruto? Nani angesema? Hata hii tunaenda, you never know. Gachagua ataweza fanya handshake. Hatuwezi kumkataza decision yake. Kalonzo anaweza fanya handshake yake.
Kwa hivyo watu waache kuchallenge wale wengine. Maono yako ya siasa sio yangu na maono yangu ya siasa sio yako. So tuheshimu na tufanye peace. Ile kitu naomba tu tuweke amani kwa nchi yetu ya Kenya, isikuje ikakuwe na shida, watu wasikuje wakauane kwa sababu ya siasa. That's all what I want. Ya mwisho ningeomba advice free to our president, calm down, fanya language vizuri ukijibu. Mambo ya masomo wachana naye, tuende chini. Moi alifanya 24 years, hakuwa na masters na alifanya. Listen to the people on the ground. There are many things you can do good, ikusaidie kura sana kuliko hata mambo ingine. Very simple thing without costing you anything. Kindiki, uliingia hapo and respect you. So wachana na mambo ya vita ya Gachagua. Na yeye Gachagua wacha kuattack Kindiki. Kila mtu afanye kazi yake. Mi naomba heshima na mwelekeo wangu ni hiyo, na nitakuwa na chama ambayo itaunganisha watu kwa amani. Watch my step. Watch me. Na hiyo nimesema muiangalie sana. Na social media ukora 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 hiyo, ukisema statement moja wanakata kapisi, wanaongeza yao. It is not one of the best. It is very bad. Saa hii mimi nakula hapa kwa mama, nimekula more than 15 years. Nakulaga hapa kioski hapa. Fresh food. In fact, naona kuku zile. Unachinjiwa kuku ukiona, ukitaka kujichinjia, ujichomee, ujikarangie, unafanya vile unataka fresh. Na huyu mama tulijuana hata mama yake huyu alimwacha tukua pamoja. Si hapa. There's about 15 people. Watu 10 na hiyo wale wanafanya collusion na mama, na ni kwa kioski hapa mama ndio analisha. Na anasomesha watoto yake. Hii mambo ya grassroots tuiangalie sana. We are punishing people because of propaganda. Wanakosa kuchagua. Sasa kama hapa kwenyu, unaona kuna watu wanataka viti ya governor, wengine wanataka viti ya senator, sijui wengine wanasema nini. Na kwanza mimi niseme yangu, watu walisukumia sana. Walikuwa wanataka niende senate. Ukiona pahali unasukumwa sana, iko sababu. Senate kazi yake ni ya ku audit county peke yake, oversee the county. Lakini member of the parliament ndio anadunga sheria, ndio anafanya complaint ya Kenya mzima, kusaidia anywhere you can talk about the Kenya anywhere. Sasa ni kitu gani ya muhimu? Hiyo ya kwenda kulala huko ati kuaudit. Na umesikia wale machaguo hapo akiaudit. Kwa kitu wana audit. Pesa yenu imeenda yote. Wameshawaambia nyinyi imeenda kama haijaenda. Hakuna. Wamama anasumbuka hapa. Nasikia mnaongezewa ati kulipa rates hapa. Hakuna mtu anaongea. Wale wanataka viti. Na wale wako hakuna yule anaongea. Eh? Onjolai, watu wanauana huko. I've been talking a lot of that. Ukienda Mau kuambiwa kwa iko shida. Vitu kama hiyo ndio inaleta shida. IDPs, Kibaki alinunua mashamba 1,700. Mashamba kama 6,000 haijapewa IDPs, inalimwa na watu na administration wakiuza na wakora wakiuza. Those are the things serikali itaweza kufanya na ionekane iko na madoido mzuri, ionekane inasaidia watu, ionekane iko na history. Sasa watu Kiamboko wanauana na wale wanauana, it is two ni nini mbili, wale wanauana na sio wenye shamba. Watu wenye shamba hawako kwa shamba. Inaambia iko na IDP, sijui iko na squatters ngapi? Squatters walitoka wapi? Kwa sababu ya watu wamesukumana 40 years. And walinunua siku poa walipewa. The government can do nothing, cannot protect. Watu wanauana wakiangalia, tunazungumza, wanapewa maoda na koti, they can't do anything. Those are important things ya kusaidia nchi yetu, sio hii mambo ya kurukaruka na matusi. Ah, hiyo mimi sitaki. Mimi nimeokoka, nabakia mambo mawili: kusema ukweli na kungojea kwenda kwa Mungu. Only. Hiyo ingine nyinyi kaeni nayo, wanataka kubeba, nyinyi bebeni. Mimi sitabeba hiyo. Huyu mama unamuona tumekula hapa akikwambia. Tumekula miaka ngapi hapa? 20 years. Tumekula hapa. Maybe hiyo shilingi yangu imekuja hapa ndio naajiri hii watoto nayo. Wanapata kazi hapa. Umeona wengi wamekuwa hapa, baadaye wameenda.
Wengine hata ingine ilikuwa nachukuliwa hapa nisomeshe, wengine wameenda, wengine wameolewa. Hata mwingine alikaa hapa lakini amepata kazi pahali pengine. Tulilisha mtoto yake tukiwa na nyinyi hapa, tunamchangia pesa kidogo kidogo. These are the things we should do and work together. Na hii mambo ya ukabila tuache. Na mimi naona ukabila itarudi. Ikiwa vile tunaenda, ukabila itarudi. Hatutaki ukabila. Ukabila ni ya nini? Kwani ukienda kuoa unaenda kutafuta kabila yako? Unaenda kutafuta bibi? Yes. Hata huyu hakuenda Kisii kutafuta bibi. Alikuja akatafuta hapa Nakuru bibi akapata. Na anatulia wapi? Yes. Akatulia hapa. Sasa hiyo ndio tunataka kurudiana. Na sasa huyu is like my son. Na ametoka Nyanza. He is my very good friend. Kazi ya kwangu yote nafanyaga na yeye. Na ako rafiki yangu sana. Na anajua manager wangu alikuwa Mjaluo. After 20 years naitwa Ubao. Tukamulia shamba hapo Wanyororo. Nikampea ng'ombe moja na mbuzi tatu. Ule alikuwa wangu ya CDF. Collins Mjaluo. Ule wangu ya tweeting na nini mambo ya media. Ni Mluhya. Naitwa Peter Chek. Hapa kwangu mimi siwezi kaa even one hour bila kuongea Kiswahili. Sasa kuna wale wataweza ongea kwa kabila yao tangu asubuhi mpaka jioni na wataelewana. This is Nakuru is different. Msituletee hiyo siasa ya kukosana hapa Nakuru. Watu wa Nakuru msikubali. We can advise anybody. Na mimi sina shida. Hiyo siasa hiyo nini nini hiyo? Mimi sitaki. Ama unasemaje? Unaonaje?
Na vile umeamua kuja na.